Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tukitizama hii Surat Al Muddathir ambayo tunaendelea nayo katika kuifasiri, utaona maneno ambayo si ya desturi katika sura hii, maneno ambayo ni mazito na uslubu ya maneno haya yanakujulisha kwamba si kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule mtu aliyekuwa mtu wa desturi hajui hata kutunga shairi wala kusema ubeti mmoja wa shairi. Ni mtu ambaye anayesifikana kwa kila tabia njema, kaumbiwa tabia njema mtu huyu, na mapenzi ya watu yote kwa sababu ya tabia zake, kwa sababu ya ukweli wake, kwa sababu ya uaminifu wake, as-sadiqul amin. Hivi ndivyo alivyokuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye wama allamnahu shi'ra, kama alivyosema Mola subhanahu wa ta'ala, hatujamfundisha mashairi. Wama yanbaghi lahu, asli haitakikani awe mshairi, maana shairi wanatembea katika mabondi ya mapenzi na ulevi na kujisifu na ushujaa na haya mambo. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, watangatanga tu wanatembea katika maneno yote uongo, na kila mtu akiwa na pawa kubwa ya kuweza kuimagine mambo, basi anakuwa mshairi mzuri sana. La, hii haki, qaulu haq, kutetea haki. Maneno haya asiyejua kusema neno ubeti wa shairi aingie pangoni atoke na maneno mapya kama haya. Kitu cha mwanzo. Siku ya pili na kunateremka wahi, tazama uslubu yake. Na kama jana tulivyoelezea kwamba hizi aya ya ayuhal mudaththir kum faandhir wa rabbaka fakabbir, amri zote hizi, na amri lazima ziwe kali na kwa ufupi. Hata hizi fawasil zake, unaposema fawasil katika Qurani, akhir kalima fi aya, neno la mwisho katika aya au neno la mwisho katika sura. Fawasil Quran kama hizi, almudaththir, andhir, fakabbir, fatahir, warujza fahjur, wala tamnun tastakthir, walirabbika fasbir. Kama mfumo aya hizi saba, namna gani amri ndogo ndogo, kwa sababu amri kile kwa ndogo ndio inakuwa kali zaidi. Kwa maneno mengi hata ya mwanzo anasahau ulioamrisha, au sio? Kwa hivyo amri zikiwa kama hivi, mfumo wake, tazama fawasil namna zinavyokwenda taratibu, yani kwamba haya ni maneno Muhammad asijua kuleta mashairi akaweza ghafla ile atoke pangoni aseme maneno kama haya. La, wallahi, haya maneno si yeyote isipokuwa mwenye Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu kwa mujibu wa indhari na maonyo makali yamekuja kwa fupi fupi, na ghafla inapokuja vitisho vya akhera hivi na kwa kidogo urefu, fa idha nukira fi naqur fadhalika yawmaidhin yawm asir ala kafirina ghairu yasir. Mfumo kiyama. Halafu karipio na ukali kwa mtu mwenye kukosa kama huyu Walid ibn Mughira hapa, dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu mala mamduda. Mamduda yani imetandazwa kwa wingi wa mali, zimepangwa kwa wingi, na kama alivyopewa wasaa wa starehe na raha, maisha ya starehe. Na hizi aya zinakwenda hivyo kuhusu Walid ibn Mughira na kila aliyekuwa kama yeye. Dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu mala mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida. Subhanallah. Thumma yatma'u an azid, kalla innahu kana liayatina anida sauriqu sauda. Halafu inabadilika mfumo ghafla, innahu fakkara wa qaddar fakutila kaifa qaddar thumma qutila kaifa qaddar thumma nadhar thumma abasa basar thumma adbara wastakbar faqala in hadha illa sihrun yu'thar in hadha illa qawl bashar sauslihi saqar wama adraka ma saqar. Zama mfumo, yani mfumo baada mfumo, watatu wanne, sasa wanne. Wama adraka saqar la tubqi wala tadhar lawahatun lilbashar alaiha 19. Halafu inakuja tena mfumo mwingine kalla walqamar wallayli idha adbar, la inaendelea adbar wasubhi idha asfar innaha la ihda alkubar nadhira lilbashar liman shaa minkum an yataqaddam wa yataakhar. Halafu kisha nakuja mfumo mwingine Kullu nafsin bima kasabat rahina ila ashab al-yamin yamin yatasaalun anil mujrimin qalu lam nakum min al-musallin wa lam nakun nut'imu al-miskin wa kunna nakhudhu ma'a al-khaidin wa kunna nukadhibu biyawmi ddin hatta atana al-yaqin fama tanfa'uhum shafa'atu ash-shafi'in fama lahum 'an at-tadhkirati mu'ridin. Subhanallah, mfumo. Halafu mfumo wa mwisho kwa taa marbuta, kaannahum humur mustanfira farrat min qaswara bal yuridu kullu imri'in minhum an yuta suhufan munashshara kalla bal la yakhafuna al-akhirah kalla innahu tadhkira faman sha'a dhakara wama yadhkuruna illa an yasha Allah huwa ahlu taqwa wa ahlu maghfirah. Haya mfumo huyu wa mtu asiyejua kupanga ubeti mmoja wa shairi akaweza kuleta maneno haya, ikiwa wao wanasema kwamba haya maneno Muhammad anaandikiwa na watu kitatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila, ameandikiwa, ameelezwa, amehifadhisha, sasa kuja kusema mbele ya watu. La wallahi, si maneno kama haya. Maneno haya ajue mambo yote mambo ya kiyama yaliyotajwa na nukra fi naqur idha nufikha fi sur, yani na maneno yatumika hapa kama tulivyosema juzi, kila neno 10 na maneno haya katika sura hii hakuna tena katika sura nyingine. Miaka 23 itateremka Qurani baada ya sura hii, 112 sura zilizobakia. Hii sura ya pili zote 114, hakuna maneno yatakayoripiti tena. Subhanallah. Fa hii ndio Qurani ambayo Mwenyezi Mungu ameteremsha ndani yake ajabul ujab, ajabu matupu ndani yake. Leo ukitazama mfano katika sura hii Mudaththir kuna kalla ngapi zimetajwa hapa? Kalla, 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 sivyo hivyo, sivyo hivyo. Ukienda katika Nuh, ukienda Muzammil, la yujadu kalla, hakuna. Lakini hapa thumma yatma'u an azid, kalla innahu kana ayatina anida, kalla wal qamar, kalla bal la yakhafuna al-akhirah, kalla innahu tadhkira faman shaa dhakara. Ukitazama mfano illa ngapi zimekuja, sijui saba sijui ngapi. Wama ja'alna ashaba an-nari illa malaika wama ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru liyastayqina alladhina wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa wama hiya illa dhikra lilbashar illa ashab al-yamin wama yadhkuruna illa an yasha Allah huwa ahlu taqwa ahlu maghfirah. Yani mfumo wa maneno na mpangilio wa maneno katika hizi aya ndani yake miujiza mitupu. Yani inafaa mtu pia anastadi mambo kama haya. Wenye kutaka kustadi aya atizame uslub, mpangilio wa maneno, mpangilio wa fawasil aya zinazomalizikia, maneno yaliyotumika ndani yake, hikma iliyokuwemo ndani yake, mafunzo, matisho yaliyokuwemo ndani yake, yani mambo yanayotajwa alghaibiyat chungu zima. Yawma faidha nukira fi naqur fadhalika yawmun asir ala alkafirina ghairu yasir. Unamwambia yawmun asir, siku ya tabu na mashaka na shida kubwa sana. Halafu hapo tena kinakuja kinyume chake, dhidi yake, kuweka wazi zaidi, ala alkafirina ghairu yasir, asir ghairu yasir. Kama inakuja nyingine ahyaan ghairu amwat, uhai maana sio wafu, hawajafa. Subhanallah. Fa uslub, asalib chungu zima, asalib ya kutafakar katika ayat hizi. Yani leo mfano tunasoma ya ayuha mudaththir qum faandhir, qum faandhir, andhir man? Kwanza kwa nini andhir? Kwa nini sio bashir? Sio nataka kuvutia watu, mwambie bashir, bashir wa bashiri. Na ndani ya Kaaba nyumba ya Mwenyezi Mungu masanamu 360, unawabashiria nini? Walevi, wasema uongo, wazinifu, wagomvi, wanapigana kwa ngamia mmoja tu au kidimbwi cha maji tu, kabila nzima inainuka kupigana, panga tayari zishatolewa. Yani mambo kama haya unambashiria, bado kuna pepo unakungojeni. Halafu watu masugu kama hawa Makureshi, watu wagumu, lazima ziwe na andhir, bimaana kwamba nini? Al-imba, kumpasha habari pamoja na takhwif, kutia hofu. Naam, andhir Humo humo wa bidhaa dakhiliha, ndani yake iko bashir mu'minin, yani au sio? Au hamna ndani, huna haja kutaja bashir kwa sababu ndani yake inakupa maana. Ukitoa indhari, kama watasikia maneno watakuwa watabashiriwa. Mimi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Naam, sasa wewe mubashiran katika tariq indhar. Kwa hivyo indhar aqwa min tabshir. Kwanza utoe uchafu alafu ndio utie yale mema ili nini? Ili upate takhlia kabla tahliya, wanasema toa maji, una glasi ya maji, mwaga maji ili upate kutia juisi, au sio bwana? Takhlia kabla tahliya. Ndio kwa maana ikaja nini, toa uchafu, toa nini, farabaka fakabir wa thiyabaka fatahir warujza fajur, ili nini ujitayarishe kwa ajili ya imaniyati zije tena na ayati zishuke. Nani? Kwa hivyo ukitizama hawa ambao wenye kuabudu masanamu na nini hawa, kama utaambia fabashir, watu wanastahiki maangamizi, unambashiri yani aendelee na yale yale yake? Abadan, haiwezi kuwa. Kwa hivyo si Makureshi ambao wanaweza kuridhika kwa Bashir, mtu aliyezama katika starehe, wa kunna nakhudhu maa alkhaidhin, tukizama katika kila aina nini ya maasi na starehe na nini, pamoja na wazamao. Subhanallah. Kwa hivyo lazima wanahitajia lugha takhwif, watisha, khawifhum mimma hum fihi, katika yale mambo waliokuwa nayo ya tabia zao. Naam. Halafu ukitazama nikasema kwamba amr, fi'il amri inakuwa fupi tu, qum faandhir. Neno andhir, alfi'il hadha si mutaaddi, sio lazim. Nini nasema fi'il lazim maana nini? Ndio kwa kizungu wanasema transitive and intransitive verb. Verb ambazo haihitaji object. Nama alwalad, alwaladu nam, basi natosha. Fi'il intransitive fi'il nini? La, lazim. Nama alwalad, mtoto amelala. Lakini ukisema andhir, andhir lazima inahitajia maf'ulun bih, inahitajia object, mtenda na mtendwa, almutaaddi. Tayib, andhir hakuna, iko wapi sasa? Imetajwa nini hapa katika watendwa? Andhir nani? Andhir nini? Mushriki Quraish. Tena andhirhum binar, mambo mawili, au sio? Faandhirhum faandhartukum naran taladha. Kwa hivyo hapa yatosha kwa fi'il amri ikajulikana. Andhir bila shaka hali inajulikana watu wote, bila shaka kuna hitaji indhar, onyo kali. Kwa hivyo lugha ambayo wewe mwenyewe unaweza kutoa kile kilichokusudiwa kwamba andhir qaumaka min ashirk wa min akli riba wa min sharbi alkhamr na nyingine nayo, andhirhum, wacheni haya. Kwa hivyo lugha ambayo imetumika ndani yake kubwa sana. Hata unapokuja hii aya tushaelezea, thiyabaka fatahir, safisha nguo zako. Kwa unafikiri kweli nguo tu? Tokeni Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mchafu? Alikuwa msafi, lakini anaka unaposema kwamba unapoambiwa safisha nguo, umefahamu bimaana nini? Imagine wewe kama ingelikuwa amesema taharat aljism wa jismuka fatahir, ingelikuwa nini? Nguo mwili tu, mwili tu ambao safi ndani, moyo wangu safi, lakini nguo potelea mbali. Nguo chafu hajasema Mwenyezi Mungu, la, unapoambiwa thiyabaka fatahir, basi yule mwenye kusafisha nguo zake nje au la atakuwa ndani yake pia safi. Nguo unasafisha ndani kuchafu ni haribu tena. Kwa hivyo unasafisha ndani yake moyo wake, akili yake, kila kitu chake kinakuwa safi. Kwa hivyo thiyabaka fatahir ina maana kubwa. Anasema nini kwamba unaposema ihtimam lithiyab atahara hapa tanqiya ni kusafisha nafsi ya mtu. Tumesema kwamba nini, zile fikra za ushirikina na nini zitoe ya Muhammad, chukua mimi nakupakia katika moyo wako sifa nzuri zote unazitaka za kukuongoza katika siratu mustaqim.
Kwa hivyo toa kila sifa iliyokuwa mbaya na uarifu watu watoe zote, kuanzia la ilaha illa Allah kwa amal khair zote, albir zote, ili wapate starehe za milele. Kwa hivyo hapa tunaona namna gani kwamba wathiyabaka fatahir inaita maana kubwa sana. Man la yardha binajasati thiyabihi fatahir inaita maana kubwa sana. Man la yardha binajasati thiyabihi la yardha binajasati nafsihi abadan. Ikiwa haridhiki na unajisi na uchafu wa nguo zake, basi haturidhika bila shaka na uchafu wa moyo wake, ambayo hichi kitu cha kupachika tu juu. Na taban walibasu taqwa dhalika khair, katika aya kivazi cha taqwa sio kuvaa nguo tu, lakini vaa na taqwa katika moyo wako. Walibasu taqwa dhalika khair katika aya. Na kama tulivyoelezea siku za nyuma, hizi aya 5 6 za mwanzo, ya ayyuhal mudaththir qum faandhir rabbaka fakabbir, namna gani umtukuze Mola wako, muadhimishe, hata watu wajue ule upeo wa ukubwa wake, wa adhimu wake Mola Subhanahu wa ta'ala, wa utukufu wake. Kabbir rabbaka fakabbir, umtukuze hata kisiwe chochote wewe unachokiogopa mbele ya Mwenyezi Mungu. Chochote kile basi si chochote, chochote kile si chochote mbele ya Allah, mbele ya adhamatullah. Kabbirullah, sema Allahu akbar, Allahu akbar min kulli kabir. Mtukuze Mwenyezi Mungu, wa thiyabaka fatahir, na nguo zako safishe, na mwenyewe msafi, na duma ala dhalika, uendelee katika hivyo. Halafu akasema warujza fahjur, warujza fahjur. Arujza maana nini? Arujza na kuna rijz, arrijz na rujza. Arrujza fahjur. Hapa kasema nini katika tafsiri? Kasema nini? Na yaliyo machafu ya hame, arrujza. Na arrujza bimaana maneno ni masanamu, alauthan, vinini vyao hivi wanavyoviabudu ni rujza, basi kaa mbali, fahjur. Rijz ni mambo machafu. Na kama kule iko aya inasema ni inama alkhamru walmaisiru walansabu walazlamu rijsun. Rijz na rijs kwa sin na ze na maana mutakariba, maana ziko karibu, na maana ziko nini? Ziko karibu kabisa. Rijz wa rijz, inama alkhamru walmaisir walansabu walazlamu rijsun, zote hizi ni uchafu, min amali shaitan fajtanibuhu. Mkipata falaha, mkitaka kufaulu, basi jiepusheni na hizi amali chafu. Na katika Surat Al-Hajj kule kuna nini? Fajtanibu rijsa min al-awthan, fajtanibu qawla zur, rijsa min al-awthan. Kwa hivyo al-awthan ni masanamu haya, rijsi uchafu wake kupeleka motoni na adhabu yake pia, maana adhabu, adhabu inayotokana na kuabudu haya. Alafu pia adhabu kama haya inasema rijza kwa zee na kwa kasra, ri ni adhabu. Kama aya fanzalna ala alladhina zalamu rijzan min as-samaa, bimaana adhab min as-samaa, imeshuka adhabu kwa ajili yao. Kwa hivyo rijz, lakini ukisema rijz kwa dhamma na kusudiwa haya masanamu wal awthan, warijs warijz warujz, na zote maana zinakwenda huko huko, ikiwa kwa kasra kama kiraa cha wengineo, na ikiwa kwa dhamma kiraa yetu sisi, rujza fahjur, yote makusudio yale, kila likuwa baya, kila chafu na kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Warijza inakuwa nini? Wahjur al-a'mal allati tuaddi ila al-adhab, ni amali inayokupeleka kwenye adhabu, jiepushe nayo. Na tumesema kwamba hii fahjur Hajasema fatruk, wacha. Utruku bimaana nini? Wacha kitu, unaweza kukirejelea baadaye, lakini fahjur, wacha ila al-abad, moja kwa moja. Hajr, hata imetumika neno hijra bimaana nini? To migrate, kusafiri uenda katika mji mwingine, unawacha mji wako kabisa, unakwenda kutafuta maisha mengine katika nchi nyingine, mazingira mengine, hali nyingine. Hijra, migration, Na unapata immigration na emigration, yule anayetoka emigrant na unaingia immigrant. Na hii migration ni system ya nini? Kutoka from place to place forever tena, eh? Kwa hivyo ikiwa unakusudia kuondoka urudi, basi hiyo immigration hivi mtu huyo kaitwa immigrant, eh? Akaingia katika nchi kakaa, lakini si immigrant, eh? Kakusudia kwa kukaa kwa muda lakini inapokuja fahjur, eh? Yani hata ukali wa Mwenyezi Mungu atasema Mtume anakushtaki mbele ya Mwenyezi Mungu, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ya Rab, wamepiga pande mpaka wamekufa wakijua hata kufungua Qur'ani imeandikwa ni ndani, wala hawajafungua msahafu, umewekwa tu kwenye marafu, umejaa vumbi, karatasi zishagandana zinachanika chanika tena. Ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, sio mtu kawacha alafu karejea tena, kapiga pande moja kwa moja. Warujza fajur. Halafu nakuja kauli wala tamnun tastakthir, wala tamnun tastakthir, wala usitoe kwa kutaraji nini? Istikthar ya nini? Tastakthir, kupata kukithirisha, kuzidishiwa. Yani mara nyingi akili za watu ni kwamba mimi natoa, anategemea kwamba ataponirejeshea atarejeshea zaidi kuliko hivi, atarejeshea zaidi kuliko hivi, na siku atapopewa kitu anakasirika, he, mimi nimempa hichi na hichi, lakini yeye kwa ubakhili wake. La, ukitoa toa, mtu mwema anachokitoa hakioni kwamba katoa kitu kikubwa, anakiqalil taklil katika nini, katika utoaji kwake, hata kina thamani kishatoka kishakwenda kwa Mwenyezi Mungu. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Sitaki, la nuridu minkum jazaan wala shukura, au sio? La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki jazaa malipo wala hatutaki kushukuriwa. Mkitupa jazaa wetu tutapata nini huko mbele? Na sisi tunataka ile ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Unatanguliza mbele. Sasa unataka hivi, unataka ya kutanguliza kwa Mwenyezi Mungu au unataka duniani? Na hapa inafaa kupiga mfano yule mtu alikuja kumuuliza Saidina Ali, nitajuaje kama mimi mtu wa peponi au mimi mtu wa motoni? Tumeelezea kabla hii. Sasa mimi nitajua, na mimi nitajua. Mwenyezi Mungu ilmuha inda Rabbi. Ilmu hii kunani mwenye peponi na nini, mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua. Lakini kama njoo nitakuuliza kitu kimoja. Unapokuwa watu wawili wanaokuja, mmoja anakuja anakupa kitu na mmoja anakuja anataka uchukue kitu kwako ukitoe mfukoni mwako. Yupi unaridhika naye, unafurahikia zaidi? Ikiwa unamfurahikia yule anayekuja kukupa wewe ukapokea ukafurahi, basi wewe ni ahli dunia, unapenda starehe za dunia. Ikiwa umekuja mtu kaja akakwambia la, yule aliyekwambia nipe, ukatoa ukafurahi zaidi, basi wewe umefikiria akhira zaidi kuliko dunia yako. Kwa hiyo utajua kwa wewe min ahli dunia min ahli akhira. Alafu mwenyewe tazama mwenyewe utajua wewe mtu wa wapi. Na kauli muhimu sana, inatupeleka pale fulani, si kwamba ni uhakika kwamba iko, lakini sasa unapotoa siku zote mtu mu'min anapotoa anakifanya kama kitu tafi, kitu kidogo, taklil ile ya kitu yenyewe, thamani ya kile kitu, hata ni asione kama ametoa kitu kikubwa, halafu kwamba yule istihqaq yule unayempa ni zaidi kuliko wewe mwenyewe kuwa nacho. Ikiwa katika akili yako hii inaondoka man wal adha, la tubtilu sadaqatim bil manni wal adha, kusumbulia na kuwaudhi watu na nini, kama si mimi, kama si mimi, wewe tumekufanya binadamu, ulikuwa hivi, ulikuwa hivi, tumekufanya. Haya maneno haya, alman wal adha, msharibu yote. Bora qawlu ma'rufun wa maghfira khairu min sadaqatin yatba'uha adha. Maneno mazuri, kusameheana, basi bora sana kuliko hata unachotoa pesa mali yako halafu ikafuatilia maudhi ndani yake, maudhi na kumsumbulia kwa unachompa. Na wewe Muhammad, Allahumma salli alayhi, ewe Muhammad, la tamnun tastakthir, la tamunnu ala Allah, Usifikiri kwamba nimekupa kazi ukajiona mimi muhimu kwa Mwenyezi Mungu ndio kwa maana kanipa mimi. Mustakthir ala Allah. Wewe shukuru kwamba umepewa wewe min duni nas, umepewa wewe. Kwa hivyo bimaana hadha alata alikupa Mwenyezi Mungu ya kuchaguliwa na kubeba risala hii, kazi nzito ya ayuha mudaththir, ewe uliobebeshwa mzigo mzito, uliovalishwa nguo zito la kufikisha ujumbe, maana ghairi ya kujifunika maana nyingi mudaththir, uliobebeshwa hivi ujue kwamba tunataka ukarimu wa moyo wako, tutakufunza ya Muhammad. Maana hiyo lianna alkarim mahma an yati yastaqlil ma anfaqahu. Lish? Kwa sababu nini? Kwa sababu anataka radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ushafikisha kule, mshachukua malipo yake. Na Mtume sala sala anapokataza jambo kama hizi, fala tamnu wala nahi tahrim binisbati lirasul sala sallam tu, wengine la naweza ukatoa ili mapenzi yaendeleane, na kesho ule unaotegemea kwamba atakupa na utampa tena na yeye atakupa. Hii imo katika nini? Kuzidisha mapenzi na bond, mawasiliano baina ya watu na zile zenye kuwafunga pamoja wakawa kitu kimoja, kupeana hadaya tahadu tahabu, tupeaneni mazawadi ili mpate kupendana zaidi. Kwa hivyo kama nilivyosema, la nuridu minkum jazaa wala shukura. Wayutimuna taama ala hubbi miskina wa yatima wa asira inama nut'imukum liwajhi llah, nakupeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si kwa ajili kwamba nangojea nini msaidie. Na kwa maana Bibi Aisha au sijui Bibi Fatima, Aisha nafikiri alikuwa ile dirham akitaka kuitoa anaisugua kwanza. Unajua sisi zamani shilingi au pesa 4 pesa 2 tulikuwa tukisugua senti mpaka inang'ara. Sasa unaisugua alafu kisha wala kusugua unaitia na mafuta bado. Unakumpa maskini. Yote ya nini? Akaambia wallahi najua kwamba pesa hii kabla haijaingia katika mikono ya Mwenyezi Mungu inaingia katika mikono ya Allah. Kwa hiyo nataka inapoingia katika mikono ya Allah iwe ina harufu nzuri, inang'ara, imesafika ili nipate thawabu zake. Hao ndio waliojua maana nini ya kutoa sadaka liwajila. Kwa hivyo na akishukuriwa, shukrani kwa shukrani iende moja kwa moja, ile ile sadaka iwe peke yake safi, bila shukrani, bila chochote. La nuridu minkum jazaan wala shukura. Lish? Kwa sababu inna nakhafu min rabbina yawman, wanaogopa ile siku, yawman abusan kamtarira. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anaokoa, fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm. Naam. Kwa hivyo hizi aya wala tamnun tastakthir, wamekuja wale waliposilimu wakawa yamunnuna alayka an aslamu, tumekufanyia kheri sisi tumesilimu kukupa nguvu zaidi, kama sisi tusingelikuwa na jeshi ile nguvu. Ala, mwambie Muhammad, yamununa alayka an aslamu, kul la tamunnu alayya islamakum, la tamunnu alayya islamakum, sikae mkasumbulia wewe kwamba kwa sababu umesilimu, bali llahu yamunnu alaykum, almannan huwa Allah, anachokupa kila kitu, alladhi yastahiqu alman huwa almannan Allah. Kul la tamunnu alayya islamakum bali llahu yamunnu alaykum an hadakum liliman, kukupeni hidayah mkafika mpaka kwenye imani. Huwa almannan, Mwenyezi Mungu ndio yamunnu alaykum. Na Mwenyezi Mungu kwake mani ya binadamu tofauti na mani ya Mwenyezi Mungu. Almannu ya Allah kwa sababu yeye ndio mwenye kustahiki, atuambia anachotaka sisi ibadullah ibaduhu, na kwa hivyo asema anavyotaka, na kwetu sisi tunafurahi. Huwa almannan idha kan yamunnu alaina bi ayi shay, kwa sababu sisi chochote fuqara inda Allah, ya nas antum alfuqara ila Allah wallahu alghani alhamid. Na akitaka kukuondoeni mara moja na kuondoeni, akaita wengine, mnataka mnalinga nini? In yasha yudhhibkum wa yati bi khalqin jadid, wala si jambo kubwa kwake. Wama dhalika ala Allahi biaziz, wala si gumu. Ka Surat Fatir ijaye. Kwa hivyo hapa inshallah tutasimama katika hii, tutarejea kidogo, walirabbika fasbir asabru jamil. Inshallah subirini naye mpaka tuje katika aya 7 na tuendelee utangulizi na maelezo kuhusu sura tushaeleza kwa wingi. Sasa inshallah tuteremke na maani ayat baada ya aya 6 tutasoma hizi inshallah. Wa bihadha naktafi wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.